Kwa sababu saa ingine serikali inapeana pesa na mkono huu inachukua na mkono huu mwingine.
Kwa hivyo tunataka serikali kwanza itupatie hiyo mwongozo.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Bodi za shule za upili zimetishia kuzifunga shule husika kutokana na changamoto tumbi nzima zinazozikumba shule hizo, changamoto ambazo zinaweza kuathiri maandalizi na kufanyika kwa mitihani ya kitaifa.
Elimu ni ya bure, lakini mzazi amebebeshwa mzigo umezidi.
Na wakati
Wakizungumza katika mkutano wa wakereketwa wahusika, wenyekiti wa bodi mbalimbali za shule za umma katika kaunti ya Kiambu walisema kwamba ongezeko la bei za rasilimali zinazotumika shuleni pamoja na ucheleweshaji wa mgao wa fedha kutoka kwa Wizara ya Elimu vimesababisha ongezeko kubwa katika karo kwa wanafunzi.
kiwango wengine waongeza 1,000, wengine waongeze 5,000. Kwa hivyo hatuwezi sema shule iliongeza kiwango gani, kwa maana mahitaji ya shule ni tofauti.
Katika mkutano uliohudhuriwa na wenyekiti wote 148 walieleza kwamba ucheleweshaji wa fedha kutoka kwa serikali umesababisha kutanzika kwa maandalizi ya mitihani ya kitaifa, tukio ambalo limesababisha shule kuukabidhi mzigo wa kununua rasilimali za maandalizi kwa wazazi kupitia kwa kuongeza karo ya muhula wa tatu kwa viwango vya kati ya shilingi 1,000 hadi 5,000 ili kuwalipa waliopewa kandarasi za kusambaza rasilimali shuleni ambao sasa wanataka kulipwa pindi tu wanapoleta bidhaa shuleni.
Kuna zile za day school na zingine ni boarding. Boarding inaongeza, day school ndio inaongeza kidogo kwa sababu ni lunch peke yake, lakini boarding school inakuta inaongeza kama 4,000 kwa sababu ya lunch na supper.
Wenyekiti hawa sasa wanaitaka serikali kutoa fedha kwa shule mapema ili kuutoa mzigo mkubwa kutoka kwa mabega ya wazazi na walezi ambao wanapitia wakati mgumu wa kiuchumi, na ni changamoto ambayo inaweza kuathiri shughuli za muhula wa tatu ambao huhusisha maandalizi na ufanyikaji wa mitihani ya kitaifa.
Serikali pesa ile inapeana ya kusaidia wazazi ipeanwe na wakati ufaao na iwache kupeanwa nusu nusu, kwa sababu saa ingine serikali inapeana pesa na mkono huu inachukua na mkono huu mwingine. Namna gani? Kwa sababu wanaweza kupeana ile pesa ya activity. Wakipeana pesa ya activity iwe shilingi fulani, wanatoa kiwango fulani, wanabaki national headquarters. Kwa hivyo tungetaka serikali iwashe unafiki wa aina ile, na kama wanapeana hii pesa ipeanwe na iendelee kufanyishwa kazi katika shule, na kama wangetaka wazazi wasaidie, waseme kinaga ubaga, mzazi alipa pesa hii, badala ya kujifisha na kusema mzazi elimu ni ya bure, lakini mzazi amebebeshwa mzigo umezidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wazazi katika kaunti ya Kiambu Samson Wanjema ametetea hatua ya shule kuongeza karo kwa wanafunzi, huku akisema kuwa ongezeko la idadi ya wanafunzi shuleni ni changamoto inayohitaji rasilimali zaidi, huku akipinga abadan katan kauli ya Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi hawapaswi kutumwa nyumbani, akiongeza kwamba shule hazina njia mbadala.
Serikali kuna pesa nyingi bado hayajaleta kwa mashule yetu, ila reimbursements kutoka kwa serikali. Naitaka at least watume pesa hizo kwa mashule, na ili mashule iwe ikiendelea, kwa maana shule nyingi hata hazijaweza kulipa wanafanyakazi wake.
Isitoshe, bodi hii imeitaka serikali kuziweka shule katika kategoria maridhawa kama ilivyopendekezwa na jopo kazi la elimu lililoteuliwa na Rais, kwani hatua hii itazipa shule muda zaidi kwa maandalizi.
Tunataka mwongozo ambao serikali itatupatia ili tuone shule gani. Unajua kutakuwa na shule ambazo zina kitengo tofauti tofauti ambazo zitakuwa sasa mambo ina deal na sayansi, wengine watakuwa wakideal na hesabu na wengine watakuwa wakideal na designs, kila kitu, hata arts. Kwa hivyo tunataka serikali kwanza itupatie hiyo mwongozo ili kama sisi machairman wa mashule tujue shule zetu zinachukua kipande gani katika mwelekeo huo mpya.
Tena kuna mambo pia ya issue ya fedha. Fedha pia zinahitajika zikuwe kwa mashule juu kama kuna laboratory ambazo zitaweza kujengwa kwa hiyo mashule, kama kuna viwanja ambazo zinafaa kujengwa kwa hizo mashule, juu unajua kama ni mambo ya michezo ni lazima kukuwe na viwanja na ni lazima zitengenezwe. Kwa hivyo pia serikali kwa mambo ya fedha ni lazima waweze kutoa in advance ili mambo iweze kusonga vizuri vile inafaa.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Kiambu.